Huku taifa likiwa limerekodi zaidi ya visa 70,000 vya maambukizi na vifo 1,302 kutokana na korona tangu mwezi Machi, swala la nidhamu miongoni mwa Wakenya bado linazidi kuwa tishio katika juhudi za kupambana na tandavu hii. Wakenya wengi wanapuuza maagizo ya Wizara ya Afya huku wakielekeza kidole cha lawama kwa viongozi ambao wanaonekana kutochukuliwa hatua yoyote licha ya mikutano yao kuweka taifa katika hatari.
Katika muda wa siku 17 za mwezi Novemba, taifa limepoteza watu 289 kutokana na virusi vya korona, huku wengine 15,852 wakiambukizwa. Ni swala ambalo linazidi kuzua mdahalo serikalini na hata miongoni mwa wataalamu wa afya katika juhudi za kupambana na janga hili. Lakini la kusikitisha zaidi ni mapuuza ya Wakenya katika kufuata maagizo ya kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo. Barabara za mji wa Nyeri, baadhi ya wakazi wanatembea bila barakoa, si kwenye barabara tu, hata pia kwenye vituo vya magari, sokoni na hata katika maeneo ambayo wakazi hukutana kwa gumzo. Wasilojua ni kwamba kaunti ya Nyeri hii leo imesajili visa 39 vipya vya maambukizi.
Ukikataa kujiunga na hii serikali ya kuweka hii barakoa na kuweka social distance na kuosha mikono, utakufa.
Wakazi wa kaunti ya Nairobi pia hawasikii. Katika mtaa wa Kayole, barakoa sio lazima. Wakazi wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Mabango kadhaa ndiyo tu yamesalia kutoa ujumbe. Ni tabia ambayo baadhi yao wanasema imechangiwa na watu kutoamini kuwepo kwa virusi hivyo.
Venye watu wanaamini haiko ni venye maybe hawajaona mtu yoyote mwenye ameshikwa na hiyo ugonjwa, ama they have not come nini, hawajakuja karibu na mtu yoyote mwenye ako nayo.
Kusema ukweli, hapa panaliko tunavaa mask kwa sababu ya polisi. Wanatushika, hiyo pesa wanachukua na wanaweka kwa mfuko.
Lakini kwa wale wanaoamini korona iko, swala muhimu ni kutoa hamasisho ya mara kwa mara kwa Wakenya. Yote yamesemwa. Kwa Wakenya sasa ni kufuata maagizo, kuweka juhudi za kuzuia kusambaa kwa virusi hivi hatari. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.